Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UNICEF Tanzania na wadau wapigia chepuo uamuzi huu wa serikali nchini humo.
Tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani.
Leo basi katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunapata ufafanuzi wa methali isemayo mwenda pole hajikwai. Ni Ijumaa tarehe 3 Desemba mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani kukaribisha tuwe sote. Na leo katika mada kwa kina tunabisha hodi nchini Tanzania kusikia mapokeo ya uamuzi wa serikali kuwarejesha shuleni watoto waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu. Maadhimisho ya siku hii yanafanyika kwa njia ya mtandao yakibeba maudhui yasemayo kupunguza pengo la usawa kupitia teknolojia, mtazamo wa maendeleo jumuishi ya wenye ulemavu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametuma ujumbe wake wa maadhimisho ya siku hii na kuzihimiza nchi zote duniani kutekeleza kikamilifu mkataba wa haki za watu wenye ulemavu, akisema hii itasaidia kuongeza ufikiaji na kuondoa vikwazo vya kisheria, kijamii, kiuchumi na vingine vyovyote kwa ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu na mashirika yanayowawakilisha. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa wito kwa wadau kutoa msaada zaidi kwa Afghanistan kwa kuwa nchi hiyo ipo kwenye hali ngumu na mbaya ambayo inafanya kuongezeka kwa mahitaji ya kibinadamu kwa watu milioni 3.5 waliokimbia makazi yao kutokana na vita. Na tukimalizia kutokea Geneva, Uswizi, wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wameeleza wasiwasi wao mkubwa kuhusu kuenea kwa unyanyasaji wa kingono na kijinsia unaofanywa dhidi ya wanawake na wasichana katika maeneo ya Tigray, Amhara na Afar nchini Ethiopia na pande zote zinazohusika katika mzozo huo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye basi ni kujifunza lugha ya Kiswahili ambapo tunafafanuliwa maana ya methali isemayo mwenda pole hajikwai. Baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa umewadia wasaa wa mada yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunafunga safari hadi nchini Tanzania kusikia mapokeo ya uamuzi wa serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki wa kuwarejesha shuleni kuanzia tarehe 24 mwezi uliopita wa Novemba watoto waliokatiza masomo ya elimu ya msingi na sekondari kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Mwenyeji wetu ni John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM ya mkoani Morogoro nchini Tanzania.
Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, utoro, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba uruhusiwi kwenda kuendelea na masomo, lakini wale waliodondoka la saba, tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana, kwa bahati mbaya wakati wa mtihani, mtihani ni mtihani, hawakufanya vizuri, lakini baada ya kukaa nje wamejutia, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Akitoa tamko hilo mwezi uliopita wa Novemba mwaka 2021 akiwa mkoani Geita nchini humo. Tamko hili hasa kuhusu kurejeshwa katika mfumo rasmi wa shule watoto wa kike waliopata ujauzito wakiwa shuleni lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na wadau wengi wa haki za mtoto iwe ndani na nje ya Tanzania, kwa kuzingatia haki kuu nne za msingi za mtoto za kuishi, kuendelezwa, kulindwa na kushirikishwa. Miongoni mwa walionielezea hisia zao baada ya kupitishwa tamko hilo la Rais ni shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF nchini Tanzania, ambapo afisa wake wa elimu, jinsia na afya ya uzazi Penina Sangiwa akafunguka.
By UNICEF Tanzania ni jambo ambalo UNICEF tumelipokea kwa furaha kubwa na tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa kufanya maamuzi haya makubwa ambayo yanapelekea mtoto wa Tanzania kupata haki yake ya msingi ya elimu na pia kuweza kukamilisha mzunguko wake wa elimu. Na wote tunafahamu kwamba elimu ina faida kubwa kwa mtoto akiwa ni wa kike na wa kiume, kwa sababu ndio taifa la kesho kutwa, lakini pia kwa kupata elimu inamjengea uwezo kuchangia maeneo mbalimbali ya kiuchumi, pamoja pia na kumwendeleza yeye mwenyewe kama mtoto na kijana anapokuwa na anapoendelea kwenda katika kuingia katika kujenga taifa na kujiendeleza kama jamii na kama familia.
Na akaenda mbali kuzungumzia kile kinapaswa kufanyika hivi sasa.
Na tunafahamu pia watoto, hasa tukiangalia watoto wa kike ambao waliacha shule kwa ajili ya kupata ujauzito na sasa wanarudi shuleni, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukutana nayo, ambayo mojawapo inaweza kuwa ni ule mwitikio na kukubalika na jamii na wanafunzi wenzake na hata ile jamii ya pale shuleni. Kwa hiyo ni kazi kubwa tunatakiwa tufanye kwa pamoja. Waraka umeelekeza kwamba itawawezesha shule na walimu ili wanafunzi hawa waweze kupata ushauri na unasihi ili waweze kumudu masomo yao, lakini pia waweze kumudu kuendeleza na shule na zile changamoto nyingine wanaweza kuzipata kutoka kwenye jamii. Lakini hili pia nategemea kwamba ni eneo kubwa ambalo UNICEF tuko tayari kufanya pamoja kazi pamoja na serikali, kwa sababu hii ni eneo la msingi sana kumjengea utayari na kukubali mwanafunzi huyu anayerudi shuleni, lakini pia jamii.
Wadau wengine ni vyombo vya habari, ambapo Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, ambalo limekuwa likishirikiana na UNICEF kupaza sauti kuhusu haki za mtoto, hakuficha hisia zake nilipozungumza naye.
Hatusemi kwa sababu serikali imetoa hii ruhusa basi watoto wakafungulie kila kitu ili waanze kupata mimba. Nimeona picha moja kwenye mtandao, wanachukua mabinti wa shule, kila binti amebeba mtoto kwenye nyonga anarudi darasani. Nadhani hii mitandao ya kijamii ni sawa, wamefanya kama kichekesho, lakini una ujumbe ndani yake kwamba ingawa tunatetea haki za watoto kupata elimu baada ya kupata mimba, si haki ya watoto kupata mimba kabla ya utu uzima. Kwa hiyo tunasema ni fursa nzuri, tunaishukuru serikali kwa kusikiliza hiki kilio, lakini pia hata watoto lazima wajitunze, wasichukulie kwamba kwa sababu hii nafasi imetokea watakuwa wanajifungua wanarudi shule.
Wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na ujauzito au utoro watarejea shuleni ndani ya miaka 2 tangu walipoacha masomo, na kwamba tamko haliwahusu wale waliofukuzwa shule kutokana na makosa ya mwelekeo wa jinai au kuhatarisha amani ya shule. Na sasa ni hatua gani basi zinapaswa kuchukuliwa ili kuepusha mimba katika umri mdogo? Nikabisha hodi kwa Harriet Mkaanga, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la My Health Foundation.
Ni lazima tuendelee na harakati za kuhakikisha mimba za utotoni zinazuiliwa. Mimi nikiangalia sababu ya mimba za utotoni nyingi ni mazingira. Mazingira kwanza ya nyumbani na shuleni, kwa sababu tumeona hii nayo ni changamoto. Binti anaingia kwenye siku zake, anakuwa hana uhakika wa taulo, anajikuta anarubuniwa hata na bodaboda apate 3,000 2,000 ya kwenda kujistiri. Kwa hiyo ningefikiri pia serikali iangalie hilo eneo. Lakini eneo la pili, kuhakikisha kwamba kama serikali imeweza kuwekeza katika maeneo mengi, kujengea wajasiriamali mabanda, kujengea shule za sekondari kama hizo, iwekeze pia katika kujenga mabweni.
Kuhakikisha kwamba watoto wa kike hao wanapata mazingira mazuri ya elimu, kwa sababu vitu vingi vinavyochangia mimba pia ni umbali wa mtoto wa kike kutoka shuleni kwenda nyumbani. Hapo katikati panakuwa na mambo mengi katika kuomba lifti na nini, watoto wengi wanaangukia hapo, na wazazi wengi wanashindwa kuwawezesha watoto wao kuwafikisha shuleni, inabidi wawakodie viusafiri ambavyo zile usafiri mzazi anapofika mahali hana hela, mtoto anajiongeza, ndio pale anaingia kwenye mtego. Kwa hiyo mazingira mazuri ya mtoto wa kike kusomea yataweza pia kumsaidia kufikia ndoto yake na kuzipunguza hizi mimba.
Shukran sana John Kabambala kwa mada hiyo kwa kina, na heko Tanzania kwa uamuzi huo unaozingatia maslahi ya mtoto kijamii, kitaifa na dunia nzima kwa ujumla. Na sasa ni wakati wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa maana ya methali mwenda pole hajikwai, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri ya lugha na ukalimani.
Mwenda pole hajikwai. Methali hii ina maana kwamba kutembea kwa mwendo wa utaratibu hakuwezi kusababisha madhara yoyote. Mtu hawezi kujiumiza kwa kutembea polepole. Vivyo hivyo maishani, mtu anapofanya mambo yake kwa uangalifu, kwa utaratibu na kwa makini, basi hawezi kujuta baadaye kwamba mambo haya yake yamekwenda mrama. Tunashauriwa tuzingatie kwa makini yale yote tuyafanyayo na tusiwe na pupa la kutaka kukamilisha mambo haraka au kupata vitu haraka bila hata kuvifanyia kazi, ili tusije tukajuta baadaye kwamba tumejiumiza ama kukwazwa mahali fulani.
Hakika mwenda pole hajikwai. Shukran sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami nikufikia hapo naweka nukta ya jarida la habari za UN hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika Twitter rambaza Habari za UN. Basi hadi wiki ijayo, kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.